Anaposema kwamba yeye anayatangua mashauri ya waovu, anaposema anayatangua mashauri ya wadanganyifu, maana yake vitu huwa vinatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Nilieleza nikasema hakuna kitu kinatokea kwa bahati mbaya. Hakuna kitu kinatokea kwa bahati mbaya. Kila kitu kinachotokea kimetengenezwa. Kimetengenezwa kutoka kwenye mifumo, kimetengenezwa kutoka kwenye ratiba za uovu na uharibifu. Kinatafutiwa nafasi, kinatafutiwa siku, kinatafutiwa mahali pa kutokea. Na maandiko kama yanatuambia yeye huyatangua mashauri ya waovu, maana yake tafsiri nyepesi ni nini? Anabatilisha, na anasema kabisa mikono yao isifanikiwe au isiweze au isipate kuyatimiza makusudi yao. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, mikono ya wachawi, ya waganga, ya washirikina ina ratiba ya uharibifu kwenye mji, kwenye nchi, kwenye mtaa, kwenye familia za watu, kwenye nyumba za watu, kwenye ofisi za watu. Wana ratiba zao. Lini tunaachilia uovu? Lini tunaachilia uharibifu? Lini tunaachilia giza? Lini anaondoka ofisini? Lini hiyo familia inagawanyika? Ni lini anapata hiyo ajali? Ni lini tunateka mtoto wake? Ni lini tunaharibu mume wake? Ni lini? Wana hiyo ratiba. Sasa kazi yako ni kuhakikisha unavaa silaha zote za Mungu uweze kushindana. Tunaposoma kwenye maandiko, Biblia inatutaka tuelewe kwamba ufalme wa giza au ufalme wa adui uwaga unatengeneza uharibifu. Hakuna uharibifu unaotokea ambao haujatengenezwa, haujapandwa. Hakuna. Au. Ni hatari mtoto wa Mungu kuamini uovu unaotokea ni bahati mbaya. Ni hatari. Ni hatari. Wengine wakisema ni bahati mbaya, wewe jua kabisa sio bahati mbaya, kimeumbwa, kimetengenezwa, kimeandaliwa. Kwa nini? Kwa sababu unaposoma kwenye kile kitabu cha Ayubu, unaposoma kwenye kile kitabu cha Ayubu sura ile ya 15, unaona Biblia ikisema, Ayubu sura ile ya 15 ule mstari wa 35, anasema hivi kwenye ule mstari wa 35, anasema wao hutunga mimba ya madhara. Anasema wao hutunga mimba ya nini? Ya madhara. Anasema wao hutunga mimba ya madhara na kuzaa uovu. Kwa hiyo hakuna madhara yanayotokea kwa bahati mbaya. Hakuna uovu unaotokea kwa bahati mbaya. Biblia inasema kabisa kwamba wao, maana yake wale wa upande wa pili, ule ufalme mwingine, anasema wao hutunga mimba ya madhara na kuzaa uovu. Alafu anasema nalo tumbo lao hutengeneza udanganyifu. Nini anachotaka kutusaidia? Vitu vinatengenezwa, na kama mimba inatungwa, maana yake sio kitu cha bahati nasibu, ni kitu kimekuwa planned. Maana yake hawawezi kuzaa premature, wanasubiri mpaka wakati uliokusudiwa na ufalme wao. Ni lini hii hasara itazaliwa? Ni lini hiki kilio kinaenda kutokea kwenye hii familia? Ni lini huyu mtu anapigwa na stroke, analala hapo maisha yake yote? Ni lini hata kaa alime hili shamba tena? Ni lini hata kanyaga tena kwenye hii ofisi? Ni lini ataachana na hawa wateja kabisa? Inatungwa mimba.
Inatungwa mimba. Ile mimba inaanza kulelewa, lakini ni mimba ya nini? Ya uovu. Ni kama bomu linatengenezwa, linatengenezwa, linatengenezwa. Kwa hiyo wanatafuta siku na saa. Kazi yako kama mtoto wa Mungu ni kuweza kuuendea ulimwengu wa roho na kujua kinachoendelea. Na ndio maana tuliona kwenye ile Ayubu 12:22 anaposema huvumbua mambo ya siri tokea wapi? Tokea gizani. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukusaidia kujua kitu cha siri kinachoendelea, hicho kilichokusudiwa na madhabahu za kuzimu, kilichokusudiwa na madhabahu za giza. Anasema huvumbua mambo ya siri tokea gizani, na hicho kilicho giza tupu huleta mwangani. Kwa nini lazima Roho Mtakatifu akusaidie kujua kilichoko gizani? Ili uweze kwenda kwenye ulimwengu wa roho na kuabort hiyo mimba ya uovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio utaelewa tafsiri ya kile kitu anaposema kila pando ambalo Baba hakulipanda, hajalipanda, litafanya nini? Litang'olewa. Unang'oa nini? Unaabort. Unahakikisha ile mimba haizai, inaharibika kabla haijaleta matokeo, kabla haijaleta matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, ukisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi, ukisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 7 ule mstari wa 14, Biblia inasema hivi. Zaburi sura ile ya 7 mstari wa 14 anasema, tazama huyu ana utungu wa uovu. Anasema tazama huyu ana utungu wa uovu, amechukua mimba ya madhara. Amechukua mimba ya madhara, amezaa uongo. Kwa hiyo huyu aliachwa, hakuna mtu aliyehangaika naye. Ukiona jambo baya mpaka limetokea, maana yake kilipangwa, kilitengenezwa, kama ni mimba ilitungwa, iliendelea, wa kwanza, wa pili, kama ilikuwa ni ya miezi 9, hakuna aliyehangaika nayo, hakuna aliyejua kwamba kinakuja, hakuna aliyejua kwamba kitatokea, mpaka kikaja kikazaliwa. Na ndio maana ukiona uovu umetokea mahali, jambo la kwanza unalohitaji kufanya kama mtoto wa Mungu ni kutubu. Hakuna kitu kingine zaidi ya toba. Kwa nini? Kwa sababu ulitakiwa kujua. Si yeye huwa anayavumbua mambo yaliyoko wapi? Giza. Na yote ambayo yako kwenye giza huwa anayaleta wapi? Mwangani. Okay. Kwa nini hukujua? Kwa shida sio yeye, shida ni wewe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo inawezekana wakati unatakiwa kukabiliana haukuwa kwenye mkao wa kufanya nini? Wa kukabiliana. Wakati unatakiwa kuzima huo moto haukuwa kwenye mkao wa kuzima huo moto. Wakati unatakiwa kuzuia hicho kitu kisiendelee haukuwa kwenye position ya kukizuia. Kwa hiyo unapoona uovu unatokea, unapoona uovu unatokea, cha kwanza ni toba mbele za Mungu. Mungu nisamehe, Mungu nirehemu, Mungu nisamehe, Mungu nirehemu. Kwa nini? Kwa sababu nilitakiwa kujua hii kitu na nilitakiwa kuizuia. Kwa hiyo ukiona anasema tazama huyu ana utungu wa uovu, amechukua mimba ya madhara, amezaa. Kwa hiyo kuanzia amekusudia mpaka mimba imetengenezwa mpaka amezaa, hakuna aliyeshtuka, hakuna aliyejua kilichokuwa kinaendelea. Kwa hiyo wakapanga mpaka tarehe ya kuzaa, mpaka tarehe ya hilo jambo kutokea, mpaka saa ya hicho kitu kutokea, hakuna aliyekuwa na taarifa. Hakuna aliyekuwa na taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo na moja ya kitu ambacho kinalikosti kanisa, kinawakosti watoto wa Mungu ni kutokuwa na taarifa. Kutokuwa na taarifa.
Kwa hiyo kama hawa watu wanaweza wakatengeneza mimba, maana yake hakuna kitu kinachotokea kwa bahati mbaya. Achana na zile tunaitaga spiritual attacks. Spiritual attacks ni uvamizi wa kipepo ambao bado Roho Mtakatifu atakusemesha tu, kuna kitu kimekusudiwa, kuna kitu kimekusudiwa, kuna kitu kimekusudiwa. Na hizo spiritual attacks zinakuwaga sio nyingi sana na sio kila wakati, lakini uovu mwingi unaotokea ni kitu ambacho kimetengenezwa, ni kitu ambacho kimetengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Zaburi ya 91. Unaposoma kwenye ile Zaburi ya 91 ule mstari wa 3, Zaburi sura ile ya 91 na ule mstari wa 3, unaona maandiko yanasema, Zaburi sura ya 91 na ule mstari wa 3 anasema hivi: maana yeye atakuokoa, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Nataka uone hilo neno, atakuokoa, atakuokoa na mtego, na mtego. Kwa hiyo kama kuna uovu unaenda kutokea, ile kwamba mtego umekunasa, hicho kitu hakiwezi kuwa cha bahati mbaya, kwa sababu mtego ulifanya nini? Ulitengenezwa. Na hakuna anayetengeneza mtego, hakuna anayetengeneza mtego asiyefuatilia kujua hilo eneo analotega ndio eneo hasa atakalokupata. Kwa lazima afanye research, nitampata kwenye eneo lipi, mtego uwe wa aina gani, tutampatapataje, tutawezaje kuharibu, tufanyeje asifahamu. Hakuna mtu anayetega mtego kwa kushtuka. Hapana. Lazima wakufuatilie, lazima wajue mienendo yako, lazima wajue unavyofanya, lazima wajue unavyofikiri, lazima wajue watu unaopenda kukutana nao, vitu unavyopenda kufanya, lazima vifuatiliwe. Kila kitu lazima kifuatiliwe. Wafike mahali waseme okay, huyu tukitaka kumpata hapa ndipo tunapoweza tukamdakia. Na siku yenyewe inatakiwa iwe siku fulani, na muda wenyewe unatakiwa kuwa muda fulani. Tukienda kinyume na hapa hatumpati. Ndio maana ya mtego. Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo siku ambayo mtego unamnasa huyu mtu, siku ambayo mtego unamnasa huyu mtu, hatuwezi kusema ni bahati mbaya. Hatuwezi kusema ni bahati mbaya. Ni kitu kimepangwa, kimetengenezwa, kimetafutiwa nafasi, kimetafutiwa muda. Na mitego mingi ambayo inanasa watoto wa Mungu ni mitego ya ulimwengu wa roho. Kwa kuna watu wanakaa, wana plan, wanatengeneza, wanakusudia. Sasa siku ambayo huo uovu unatokea sasa inaitwa siku ya uovu. Inaitwa siku ya uovu. Yaani siku ambayo jambo limekuwa dhahiri, siku ambayo jambo limezaliwa, siku ambayo jambo limetokea. Okay. Hiyo siku unakutwa ukiwa kwenye mazingira ya namna gani? Unakutwa ukiwa kwenye condition ipi? Hiyo siku unakutwa ukiwa kwenye mazingira yapi? Namna unavyokutwa ndivyo itakavyo determine unaanguka, unapotea kabisa, au unaendelea na safari. Bwana asifiwe. Wanakufuta kabisa au unaendelea kumdhihirisha Mungu wako katikati ya huo uovu uliokusudiwa. Na ndio maana utamuelewa akisema mpate kuweza kushindana. Lile neno kushindana maana yake nini? Maana yake uanguki. Haleluya. Akusema mpate kuweza kushindwa. Alisema mpate kuweza kushindana. Na ndio maana unamuona Mungu akimwambia Yeremia, watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana akakuokoe na kila mtego wa adui katika jina la Yesu. Na hiyo siku ya uovu iliyokusudiwa kinyume chako, Bwana akakufanye kuwa mshindi kwa damu ya Yesu. Ashukuriwe Bwana Yesu ambaye ametuahidi kwamba sisi ni washindaji. Tunashinda Na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Utaona kwenye ile Zaburi sura ile ya 27 ule mstari wa 5, Daudi anasema, Zaburi 27 mstari wa 5, anasema hivi, anasema mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya. Mradi atanisitiri wapi? Bandani mwake siku ya mabaya. Atanisitiri katika stara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Kwa haijalishi bomu walilotega, haijalishi hasara iliyotengenezwa, haijalishi machozi yaliyokusudiwa, haijalishi fedhea iliyopangwa, amini kwamba Bwana atakusitiri. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Anasema mradi atafanya nini? Atanisitiri, atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya. Mradi atanisitiri, atanisitiri na kuniinua juu ya mwamba. Kwa Mungu anaweza akakuinua siku ya mabaya, anaweza akageuza mabaya kuleta mema kwenye maisha yako, anaweza akageuza huo uovu kuleta baraka kwenye maisha yako, anaweza akatumia huo uharibifu uliokusudiwa kukupeleka hatua nyingine. Lakini lazima Mungu akupe neema ya kukesha, kwa sababu mwizi angalijua, angalikesha. Mwenye nyumba angalijua saa ambayo mwizi anafanya nini, anakuja. Mwenye nyumba angalijua saa ambayo mwizi anakuja. Biblia inasema angalikesha. Okay, kwa nini tunawajibika kuomba? Kwa nini tunawajibika kutafuta uso wa Mungu kila siku? Kwa sababu tunataka kutengeneza stamina. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa nini anasema ombeni bila kukoma? Imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana. Kwa nini anasisitiza? Anataka kutusaidia kutengeneza stamina, kwa sababu hatujui siku ipi tunaenda kukabiliana na uharibifu. Hatujui. Hatujui ni saa ngapi. Hatujui. Anasema hatujui siku wala saa. Hujui nini kimekusudiwa. Na wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza akakupasha habari kabisa ukaona uovu ulioko mbele. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza akahakikisha tu unafunikwa na nguvu za nani? Za Mungu. Kuna wakati Roho Mtakatifu anaweza akahakikisha tu umezingirwa na nguvu za Mungu, umefunikwa na nguvu za Mungu, akaishia hapo. Lakini kuna wakati anakuambia kabisa kinachofanya nini, kinachoendelea, kinachoenda kutokea. Kwa hiyo inategemea. Sio kila wakati unaambiwa kila kitu kilichoko mbele. Kuna wakati Roho Mtakatifu anakuwekea mzigo tu wa kutafuta uso wa Mungu, mzigo tu wa kuomba. Kwa hiyo hivyo vitu viwili lazima uvifahamu. Sio kila baya linaloenda kutokea Roho Mtakatifu anakuambia ni hili mwanangu. Kuna wakati mwingine anahakikisha tu, na ndio maana unamuona Daudi akisema mradi atanisitiri. Kwa hiyo hata kama sikuona, hata kama sikujua, hata kama sikuambiwa, mradi atafanya nini? Atanisitiri. Mradi ataniepusha. Mradi atazuia mabaya yasifanye nini? Yasinipate. Kwa unamuelewa anaposema mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya, atanistiri katika stara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Kwa hiyo hakuna ubaya unaotakiwa kuzaa kwenye maisha yako. Hata kama wamebebaga hiyo mimba, hata kama walijiandaa miaka 6, hata kama walijiandaa miaka 3, hata kama walijiandaa miaka 10, Bwana akakusitiri katika jina la Yesu. Na hayo mabaya yasiwe sehemu ya maisha yako. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Kwa hiyo kila mwaka tutaona Mungu akitupa nafasi siku ya kesho. Kila mwaka unakuta kuna tarehe Ya uharibifu kutoka kwenye madhabahu za adui. Kuna siku, kuna mwezi wa kitu kibaya, wa kitu kibaya. Sasa ni wajibu wako mtoto wa Mungu kujipanga na kusimama kwenye zamu yako. Na ndio maana tunapomalizaga mwaka unasikia mtu akisema, huu mwaka ulikuwa mbaya sana kwangu. Hakuna mwaka mbaya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Niliyoyapitia mwaka huu, yani kama Mungu amenivusha, hakuna mwaka mbaya, hakuna kitu kibaya, ila kulikuwa kuna siku ya uharibifu, kulikuwa kuna siku ya uovu, kuna madhara yalitengenezwa muda mrefu, kuna uharibifu ulitengenezwa muda mrefu. Ulichohitaji wewe ni kitu kimoja tu, Mungu akupe neema ya kukabiliana. Tuko katikati ya mwaka, tuna miezi mingine 6 mbele ya safari. Hatujui kwenye kalenda ya uovu kuna kitu gani. Kwako binafsi, kwenye familia, kwenye eneo unaloishi, hujui kuna mimba ipi. Maana maandiko yametuonyesha wao wanatunga mimba na hatujui tarehe ya kuzaa. Kwa lazima Mungu akupe neema ya kuweza kukabiliana, na lazima umconvince Roho Mtakatifu akusaidie kuyavumbua hayo yaliyoko wapi? Gizani, ayalete kwenye mwanga, ujue namna ya kukabiliana na hicho kitu, na mkono wa Bwana ukae pamoja na wewe katika jina la Yesu. Lakini wajibu tuliopewa ni kufunga na kufungua kwa damu ya mwana-kondoo. Unaposimama kwenye zamu yako, usisimame legelege. Simama kwenye zamu kama kuhani wa zamu kwa ajili ya mahali Mungu alipokuweka. Unapoomba, omba kama mtu aliyepewa wajibu, aliyepewa nafasi, aliyepewa mamlaka, aliyepewa kibali cha kuuendea ulimwengu wa roho na kuusemesha. Unapoenda mbele za uso wa Mungu, usiende kawaida. Unapoenda kule, haribu, bomoa, vunja, angamiza chochote ambacho unajua kabisa haukihitaji. Na ndio maana Mungu alimwambia Yeremia very clear, nimekuweka leo. Nimekuweka leo. Maana ni neno ambalo Mungu analisema kila siku. Lile neno nimekuweka leo. Kwa nini Mungu alisema nimekuweka leo? Nimekuweka leo. Usiseme niliomba jana, usiseme jana, unajua tuliomba sana. Jana kulikuwa kuna upako sana. Jana kulikuwa Mungu anasema nimekuweka leo. Nimekuweka leo. Maana yake kila inapoitwa leo unawajibika. Kila inapoitwa leo haribu. Kila inapoitwa leo bomoa. Kila inapoitwa leo angamiza kilichokusudiwa na ufalme wa adui. Maana hatujui ni tarehe ipi. Saa unayozania kuwa kuna amani, unashangaa ndio siku ya uovu. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Biblia inasema walipofikiri kuwa kuna nini? Kuna amani, ndipo uharibifu ulipofanya nini? Ulipowajia kwa ghafla. Kwa haijalishi uko barabarani, uko safarini, uko kwenye mkutano, uko wapi, lazima Roho Mtakatifu akupe neema ya kuhakikisha unaomba. Lazima Mungu akupe neema ya kuhakikisha unaomba na unashughulika na ulimwengu wa roho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Maombi tulionayo siku ya leo ni kushughulika na mimba za madhara zilizokusudiwa kwenye maisha yetu zisizae. Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Zisilete uharibifu. Zisilete uharibifu. Hatujui ni kitu gani. Hatujui ni kitu gani. We from nowhere tu mtu unaambiwa utumbo umeharibika. Utumbo unaharibikaje kirahisi namna hiyo? Unakwenda tu hospitali, unasema figo zimefeli. Zinafelije tu? Zinafelije tu? Sio kitu cha ghafla hicho. Sio kitu cha ghafla. Na wakati mwingine mpaka madaktari wanashangaa. Kila mtu anashangaa. Unaulizwa, kwani wewe unakunywa pombe? Sinywi pombe. Kwani wewe unavuta sigara sana? Sivuti sigara. Mbona mapafu yako yote yameharibika? Ni kitu kilikuwa kimekusudiwa, kimetengenezwa, kimepangwa kilete uharibifu. From nowhere umetapeliwa milioni 15. Haijulikani, wewe mwenyewe huwezi kuelezea, huwezi jua zilikoenda, huwezi jua, ila imeleta frustration. Hivi vitu huwezi kuvielewa mpaka siku utakaposimuliwa kilichompata mtu mmoja mahali. Ndugu mmoja akaniambia, yani nashangaa nimekaa nyumbani kwangu, wanakuja watu wa majembe. Wanabeba kila kitu na wana mabouncer. Na wana mabouncer. Na wauliza ni kitu gani? Wanasema hii familia ilikopa. Tulikopa wapi? Tulikopa wapi?
Silaha. Kama unafikiri kitu tunatania, nenda mahakamani, nenda polisi. Ila ukileta mchezo hapa tutakuletea shida. Tutakuletea shida. Nilikuwa kwenye semina fulani, yule ndugu akaja akaniambia nimeshindwa kwenda nyumbani kwangu, maana nikienda naweza nikaleta shida kwenye ile nyumba. Nikamwambia tulia hapa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kumbe kuna kitu kilikuwa kinaendelea kwenye familia yake na mke wake, na alikuwa hana habari. Lakini hiyo siku nafikiri ilikuwa imekusudiwa nini? Ilikuwa imekusudiwa ubaya. Ilikuwa imekusudiwa uharibifu. Wewe unafanya mchezo, unaingia nyumbani kwako, kila kitu kimesombwa. Kila kitu kimesombwa. Unakaa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na una watoto. Hamjui mnapikia nini? Mnapikia nini? Ni kitu kimebadilika ghafla. Ni kitu kimebadilika ghafla. Siku hiyo siku lazima kuwe na neema ya kukusaidia kukabiliana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile taarifa za habari ambazo huwa tunazisikia, wakati mwingine huwa tunajaji haraka. Kwa nini alifanya hivi? Ni binadamu. Ni binadamu. Alipokutana na uovu hakuwa na stamina ya kumsaidia kufanya nini? Kukabiliana. Ndio utaelewa anaposema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana. Upate kuweza kushindana na hiyo taarifa inayokuja. Kuna taarifa mtu anapewa, anapata stroke. Unaelewa maana yake? Hakuwa na nguvu ya kumsaidia kufanya nini? Kushindana na hiyo taarifa aliyofanya nini? Aliyopewa. Hakuwa na nguvu ya kumsaidia kushindana na hiyo taarifa aliyopewa. Kuna vitu mtu anavisikia, akivisikia tu anajaa hofu kwa kiwango ambacho hawezi kufanya kitu chochote, na ndio unakuwa mwanzo wake wa kuugua, na anaugua mpaka anakufa. Tumekutana na watu wa namna hiyo. Kwa hiyo hakuwa na nguvu ya kumsaidia kuweza kushindana siku ya nini? Siku ya uovu. Hakuwa na hiyo nguvu. Bwana akakupe nguvu katika jina la Yesu. Yesu alisema huku duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeshinda nini? Ulimwengu. Lakini lazima Mungu akupe neema. Lazima Mungu akupe neema, na lazima we mwenyewe ujiequip na nguvu za Mungu, la sivyo adui atakumaliza kabla ya wakati. Ndio utaelewa Biblia inaposema wenye haki ni majasiri kama simba. Ni majasiri. Sio kwamba wana uwezo mkubwa sana, ila wana ujasiri mkubwa kwa yule wanayemwamini, kwamba haijalishi tutashinda, haijalishi nitavuka, haijalishi nitaenda hatua, haijalishi kinachonizunguka, bado Bwana yuko pamoja na mimi. Haijalishi miba ninayoipitia saa hii, bado Bwana atanivika neema yake ya kupita katikati ya miba. Mbona yeye alipita juu ya maji? Kama alipita juu ya maji, naweza pita juu ya miba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Naomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Mungu wetu tena asubuhi ya leo. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Kwa hiyo tunapoenda mbele za uso wa Mungu leo, tunamwambia Bwana Yesu juu ya madhara yaliyotengenezwa, madhara yaliyokusudiwa, madhara yaliyoumbwa kwenye ulimwengu wa roho yasiyo na matokeo juu yako. Tunapoomba haya maombi, ni maombi ya kikuhani. Maombi ya kikuhani, unaomba kwa ajili ya familia, unaomba kwa ajili ya ndugu, unaomba kwa ajili ya wanaokuzunguka. Kama kuna mimba imetungwa ya madhara kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye miezi iliyoko mbele yako, inategemea Roho Mtakatifu anavyokusemesha. Isizae, isizae, isizae. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haya maombi tulisema tutaunganisha na sadaka zetu. Kwa hiyo kama ulikuwa hujapata ile bahasha, bahasha ziko zinapatikana. Unaweza ukapata bahasha yako, zinapita huko nyuma, unaweza ukapata hiyo bahasha. Kwa hiyo haijalishi ni siku gani ambayo imekusudiwa uovu, imekusudiwa uharibifu, damu ya Yesu ikaingilie, Bwana akakutetee, Bwana akakusaidie na Bwana akakuvushe. Tunachotamani kuona ni mkono wa Bwana ukikushika siku ya uovu, mkono wa Bwana ukikutetea, lile anguko lililokusudiwa lisipate nafasi, lisipate mlango.
Kile kilichokusudiwa kuleta uharibifu kisipate nafasi, kisipate mlango. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Nyanyua mkono wako juu, twende mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako, maana umesema unalituma neno lako liniponye, liniondoe palipo na maangamizi, palipo na ubaya, palipo na hila, palipo na mashaka, palipotungwa mimba ya uharibifu, neno lako linitoe. Ee Bwana Yesu, asante kwa nguvu yako, asante kwa msaada wako, asante kwa neema yako. Na mimi leo ninajiweka wakfu mbele zako Bwana, ninavaa silaha zote zako Mungu, kinyume cha madhabahu, roho za uovu, roho za uharibifu zilizokusudiwa kunipoteza, kunimaliza, kuniangamiza, kwa jina la Yesu. Ile neema na nguvu kutoka kwenye msalaba ya kunisaidia kuweza kushindana, kuweza kupambana, kuweza kukabiliana, iwe juu yangu sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninasimama kwenye zamu yangu, ninasimama kwenye nafasi ya kikuhani, ya kifalme, nikienda kinyume na kila mamlaka na kila roho na kila uovu uliotengenezwa, uliokusudiwa kinyume changu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile mimba ya uharibifu iliyotungwa na wachawi na waganga na washirikina na mizimu, leo kwa damu ya Yesu ninaiaboti, ninaiangamiza, ninaiharibu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo fedhea, hiyo mauti, hayo magonjwa yaliyokusudiwa kunipoteza, kuniharibu, kuniangamiza, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo uharibifu uliokusudiwa kinyume cha uchumi wangu, jina langu, nafasi yangu, kwa damu ya Yesu leo nabatilisha, leo nabomoa, leo naharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu, nenda kinyume, futa kabisa kilichokusudiwa, aboti hiyo mimba ya uovu na uharibifu, isizae, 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 isizae.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, haitatokea wala haitakuwa, haitatokea wala haitakuwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu.
Hicho kilichotungwa mimba kisitokee, kisizaliwe, kisitokee, kisizaliwe, kisitokee, kisizaliwe. Ndio, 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 ndio. Kwenye ulimwengu wa roho tunafuta, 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 tunafuta kila kilichokusudiwa, kila kilichotengenezwa, kila kilichoumbwa na madhabahu za giza, madhabahu za adui, madhabahu za uharibifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hiyo haitakuwa wala haitatokea, haitakuwa wala haitatokea, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huo uharibifu hautakuwa, hautakuwa wala hautatokea katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hiyo mimba haitakuwa wala haitasimama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Repokorobosaka, hizo kafara, hizo sadaka zilizofanyika, hizo madhabahu zilizoumba uovu, zilizoumba uharibifu, huo uovu ulioumbwa, uliokusudiwa, repoteke repokorobosaka rapakorianda rabakorabasaya repokorobosaka, na madhara yoyote yaliyotokea, damu ya Yesu ikaingilie kati, ikaingilie kati, ikaingilie kati, ikaingilie kati, ikaingilie kati.
Hilo jambo waliokusudia, hiyo mimba haitakuwa wala haitasimama, imebomoka, imetenguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunapeleka moto na damu ya Yesu kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo familia, kwa hao watoto.
Moto wa Bwana, moto wa Bwana, katika jina la Yesu. Huo uharibifu hautakuwa, hautakuwa wala hautasimama, hautakuwa.
Tunabatilisha hizo mauti, tunabatilisha huo uharibifu, tunabatilisha rapakorebosaka, damu ya msalaba, damu ya mwana kondoo, damu ya msalaba, damu ya mwana kondoo, iingilie kati, iingilie kati.
Hiyo mipango, hiyo siku za uovu hazitakuwa wala hazitasimama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo tunatumia damu ya Yesu kama silaha, tunaitumia damu ya Yesu kama silaha, tunaitumia damu ya Yesu kama silaha kubomoa kila pando asiyolipanda Bwana.
Ndio, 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 ndio. Endelea kufuta, endelea kubomoa, endelea kufuta, endelea kuharibu, endelea kukataa, kataa, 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 mpaka kule unayotufuatilia mahali popote pale, damu ya Yesu Iingilie kati.
Hilo pando la uharibifu linang'oka, linang'oka, linaharibika, Hilo pando, hilo pando sio ambalo hakulipanda Baba, hilo pando la uharibifu linang'oka, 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 linang'oka.
Huo uovu uliokusudiwa tunaufuta, tunaubatilisha, tunaukataa, hauna mamlaka juu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hilo lililokusudiwa kukukatisha tamaa, hilo lililokusudiwa kukupoteza, hilo lililokusudiwa kukufedhehesha, hilo lililokusudiwa kuharibu uchumi, kuharibu familia, kuharibu kibali.
Hilo pando, hilo pando la uharibifu linang'oka, linaong'oka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Ramakoreboseke repokorobosaka rapakoriandarabakoria riporia bakoria basaya reboria bakoria basaikariabakora rapakoreposeke repokorobosaka rapakorobosaka.
Kila pando asiyolipanda Baba, hilo pando linang'oka, linang'oka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo ipigane vita yako, ipigane vita yako.
Hilo jambo lililokusudiwa kwenye madhabahu ya giza linang'oka, linang'oka, linang'oka.
Hicho kilichotengenezwa kuzuia usizae, kuzuia usifanye biashara, kuzuia akili yako, kuzuia jina lako, hicho kilichotengenezwa, damu ya msalaba, damu ya mwana kondoo, damu ya msalaba, damu ya mwana kondoo iingilie kati, iingilie kati saa hii.
Hivyo vikao walivyokaa, hivyo vikao walivyopanga vinasambaratika. Tunabomoa hizo ajenda hizo.
Tunaiachilia damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho, kwenye hiyo nyota yako ya kibali, kwenye hiyo nyota yako ya mafanikio, chochote walichokizuia, hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti iliyomwagika mara moja tu ikutetee, hilo jina lako liokolewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwili wako uokolewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biashara yako iokolewe, watoto wako waokolewe, ofisi yako iokolewe, nyumba yako iokolewe, uondolewe kwenye hilo shimo lililochimbwa kwenye ulimwengu wa roho, uondolewe kwenye hiyo ajali iliyotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Tika kwa damu ya Yesu,
Uondolewe kwenye hayo mateso ambayo tayari yametengenezwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunafuta hiyo tarehe iliyokusudiwa ubaya, tunafuta hiyo siku iliyokusudiwa mabaya, tunafuta hayo masaa walioyatengeneza, tunaharibu kwenye ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu ikakufiche, ikakuzuie.
katika jina la Yesu vinaharibika, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Oh, usiende kwenye ratiba zao, usiende kwenye mipango yao, usiende kwenye makutano yao, usiende kwenye zamu zao, usikutane nao.
Naharibu hiyo mipango, inaharibika hiyo mipango, inaharibika katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Rebosende rebosaka ripakorobosaya, katika jina la Yesu.